Tunaitetea.
Tumeona leo umepata ushindi, nataka kusikia kutoka kwako, umeridhishwa na kiwango cha
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nyosha mkono tano, tano, ambie tano.
Kwamba jamani, amna, sisi tumefurahi, tumefurahishwa na matokeo yetu. Simba uwaga tunafanya vizuri kila mwanzo wa makundi mpaka tunafika robo, ila mwaka huu Mungu akupenda.
Na Mungu akuwa upande wenu.
Yaani Mungu akuwa upande wetu, kwa sababu kila kitu sisi tunamwachia Mungu. Yaani Mungu ndo kila kitu. Kwamba sisi tumefanya vibaya, tunashukuru Mungu dakika za mwisho kidogo timu yetu imeonyesha uhai na timu yetu inaonyesha kwamba iko vizuri, kwa hiyo tunamtumaini na kwamba timu yetu itafanya vizuri hata ndani ya ligi.
Kwa namna ambavyo umetazama huu mwishoni, umezungumzia mwishoni usajili uliofanyika dirisha dogo. Kama wachezaji hawa kina Libasse Gueye, Aura wangekuwepo mwanzo, huenda tungeiona Simba robo finali.
Kila kitu kinapangwa na Mungu. Kwa sababu hata tunaposajili dirisha kubwa tulitegemea kwamba wachezaji tuwasajili dirisha kubwa kwamba watatusaidia kwenye usajili wa dirisha dogo. Lakini wachezaji tuwasajili dirisha kubwa, kuna wengine wameleta matumaini na kuna wengine ambao hawajaleta matumaini. Tunashukuru usajili huu tuwasajili ambao dirisha dogo, kuna kidogo unafuu ambao unaonekana kwamba kuna Chama ambaye ashaondoka Simba, lakini Chama ambaye amerudi Simba kuna uhai kauonyesha, ambao kuna matumaini katupa kama kuna kitu ambacho kakifufua. Kuna watu wakina Kibabage, hata usajili wa kina Kibabage wakati wanasajiliwa, hata kuna baadhi ya mashabiki wa Simba waliubeza ule usajili wa kina Kibabage, lakini leo wakina Kibabage wanatuonyesha kwamba uhai wa timu ya Simba iko wapi. Kikubwa kwamba mashabiki tushirikiane,
Tuungane.
yani tuungane mashabiki ambao tufanye kitu, kwamba kuna kufeli kwenye maisha, kwamba kuna leo hata kama kwenye familia kuna leo kuna kufeli, hata mume wako anaweza kuletea mboga leo akakuletea mchicha, kesho akakuletea nyama. Kwa hiyo tunakuwa yani tunavumilia. Sisi tumevumilia Simba kwenye kipindi kigumu, sasa hivi kidogo tunaonekana tunaenda kwenye kipindi ambacho ni chepesi. Simba sasa hivi kidogo mpira unachezwa na tunauona Unaridhisha kidogo.
Unaridhisha. Tarehe moja mna mechi na mtani wenu.
Tuna mechi na mtani, hayo yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Maana kila kitu ni kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunamwachia Mungu kwamba yani kwamba tarehe 1 Yanga washatufunga mara kibao. Yanga washatufunga mara kibao. Ila tarehe tunakufa nao. Tarehe 1 sisi tunakufa nao.
Shukrani sana.
Haya. Asante, asante yetu.
Mbona kinyonge sana?
Si hatuna unyonge wote. Yani Simba sisi kwetu ni mpira, ni burudani. Kwamba Simba yetu ikifanya vibaya sio kwamba tunaitelekeza.
Hao sio wale ambao